Ndiye neno ambaye amefanyika mwili na akakaa kwetu. Na huyu ndiye ambaye Mtakatifu Yohane anatupa habari zake na anatuelezea historia ilivyokuwa, kwamba kulikuwa na mtu, palikuwa mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Na mnafahamu mahusiano yale mazuri ya Yohana na Yesu tangu angali tumboni mwa mama zao. Mama Bikira Maria alipopata taarifa kwamba atamzaa mtoto na jina lake ndiye huyo Yesu, yaani Emanueli, Mungu pamoja nasi. Katika maana anazaliwa Mwenyezi Mungu kwetu, anachukua umbo la mtoto na anakuja kuishi na sisi. Hapo anamzungumzia pia yule mtayarishaji wa safari yake hiyo, mtangulizi ambaye atakwenda kusema na kuandaa njia. Ndiye ile sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yatayarisheni mapito yake. Yohane anamzungumzia huyo au anajizungumzia hayo yaliyotukia na kusema kwamba yule mbatizaji ambaye alitangulia na ambaye alitoka kwa Mungu, na tunafahamu jinsi ambavyo alipatikana kwa Elizabeti katika uzee wake, aliyedhaniwa ni mgumba, lakini kwa mpango wa Mungu akazaliwa huyu mtoto katika uzee wake, Yohane. Na huyu anakuja kutayarisha njia. Yeye anahubiri kuhusu ubatizo wa toba, lakini anasema yuko mwingine anayekuja ambaye hastahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Ndiyo Yohane mnyenyekevu, ndiyo Yohane anayetambua nafasi yake na hakuchukua nafasi ya Yesu, ambako pengine tungekuwa sisi wengine humu tukawa tumeshapata wafuasi wengi wanatufuata, halafu mtu anatuma anasema eti hivi wewe ndio Yesu tunayemtegemea au tusubiri mwingine? Bila shaka wengi wetu tungesema mimi ndiye mwenyewe. Ndiyo, katika umoja wake, katika ukamilifu ule wa nafsi. Ndio maana kwenye Kiha wanasema ni majestic plural. Ninyi mnaofahamu Kiha mnaelewa vizuri. Ni majestic plural inatumika pale. Maana yake anatumia hiyo, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Katika nafsi zote tatu hakuna ambayo ilikosekana, lakini nafasi ya kwanza tunampa Baba, ndiye ameumba. Na ndiyo maana sasa tunaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu katika umoja wake, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vitu vyote vimefanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na hivi Mwenyezi Mungu hagawanyiki. Huyu ndiye ambaye amekuwepo, ni Mungu ambaye amekuwepo katika umilele wake kwa nyakati zote. Kuja kwake, kuzaliwa kwetu, ndiko hapo tunasema neno alifanyika mwili na akakaa kwetu. Ni kutokana na yale ambayo tunaambiwa na waraka ule kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, kwamba hapo mwanzo Mwenyezi Mungu alituma manabii na mababu, lakini bahati mbaya hao wale Wayahudi au Waisraeli, taifa lile teule ambalo linatuwakilisha na sisi sote, hawakumsikiliza, hawakuwasikiliza, wakawapuuza, wakashindwa kulishika lile agano na Mwenyezi Mungu. Lakini katika nyakati zetu amemtuma mwanaye ulimwenguni, mwanaye wa pekee, ili aje atukomboe. Na hivi mwanaye amesema nasi, ndiye huyu neno ambaye kwa muda ulikowadia, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 5, ni katika historia ya ukombozi.
Wakati ulipowadia, ili kumkomboa huyu mwanadamu aliyepotea, akaamua kumtuma mwanaye ulimwenguni, akazaliwa katika familia, akazaliwa katika maisha yetu, ili aweze kumkomboa huyu mwanadamu mdhambi, yeye ambaye hana dhambi.